Expire. Hii nywele unaiona hapa sio nywele ya kawaida, hii ni kama katani ya kwangu mimi. Kuna muda iligoma kwenye kupaka tu, nimepaka 10, ila moja imebaki bleach, ipo ambayo imebakia na kuna mtu ataenda kuonana nayo.
Ndio.
Kwani magoli 4
Ehe, sijui nianzie wapi vile.
Kabla hujaelezea umejipa mwenyewe
Hebu Fumao kwanza, hebu nianzie wapi vile? Anzia kwenye shairi.
Subiri. Okay.
Anzia kwenye shairi, mimi ndo nitakandamiza vibaya.
Limepigwa mpira adhabu, Belouizdad ameumia. Limepigwa mpira adhabu, Belouizdad ameumia. Tumemkanda Muarabu, kipigo amepokea. Amesahau Kiarabu, Kiswahili kaongea. Wallahi angajua hata Holo anastahili kula khamsa. Wamekula goli 4 Waarabu hoi chali.
Kuna dade.
Limepigwa pira brichi tamu linapendeza. Ni sisi hapa wananchi raha zimefululiza.
Ehe. Luliza.
Alianza muda thiri, goli la kwanza muda thiri kaweka kambani.
Ehe.
Goli la pili Azizi Stefani naye katia kambani.
Kampani.
Musonda kucheza mbali naye akatia Yuwapi Joe Magole katumbukiza.
Kampani. Lane.
Mwananchi piga kelele.
Sasa wacha tuwaambie, sisi tulisema kwamba kisasi ni haki, na kisasi mara nyingi wananchi huwa tunakilipa. Yeyote ambaye anatutendea ubaya kwenye ardhi yake ya nyumbani, akiingia kwenye 18 zetu, sisi kisasi tunalipa, na inawezekana tukampa na chenji aondoke nayo. Tulichompa Belouizdad tumempa kisasi na chenji tumempa kwamba akiondoka asisahau kwamba kuna goli la nyongeza. Labda mnaweza msieleweelewe, ila kwenye sheria za kafu rasmi ninazozitambua mimi rasmi, Yanga wameingia robo finali rasmi.
Ndio. Ndio.
Hatumuombei mtu dua, hatuna muda na mtu mwingine. Sisi tunacheza mechi zetu na tunamalizana na wewe ambaye tunacheza na wewe. Na hii taarifa niwaambieni, hata huyo Mwarabu aliobakia asichukulie kwa sababu sisi tumefuzu.
Akachukulia poa.
Oya, oya wewe, hali wewe, oya. Tunakuja kukushona huko huko nyumbani kwenu ili uelewe kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Sisi ndo ambao tukikwambia leo tunafanya mambo yetu. Hivi kodi nyinyi mnazielewa?
Kodi zipi tufungulie?
Niwafungulie kodi. Ki Stefano, Ki Day. Mlikuwa mnaelewa kwa nini ni Ki Day? Ki Day ilikuja kwa ajili ya kutufungulia milango kwa sababu hatua ya makundi hatukuingia kwa muda mrefu. Ndio maana tukaanza na Aziz Ki. Ile ilikuwa ni Ki Day. Mnaiona ile ya Baka Day ile, ya kubaka ile ya Baka Day ile, ya kubaka baka ile. Misuli ile. Ile misuli kuielewa ile. Hamkuelewa ile ya misuli. Unapigwa mshono, watu wanachekecha mambo ya pwani. Mjegeje huo. Mjegeje huo. Mjegeje huo. Mjegeje huo. Umeelewa kodi hiyo? Mjegeje huo. Ukileta za kichwa, za kichwa. Ukileta za tumbo unapigwa za tumbo. Mjegeje huo. Kodi nyingine sasa nawapa. Hii hapa Pacome Day. Ile bleach ni nyeupe. Wakati Joe Magoli Joseph Guede anaanza kutumbukiza kichwa.
Ndio.
Wakati Joseph Guede Joe Magoli anaanza kutumbukiza kichwa. Alafu zinakuja bleach nyeupe.
Kudadeki.
Hiyo ndio Yanga na kodi tunayokuja nayo robo finali.
Ustaje, kuomba ustaje.
Anamwachia Alikamwe, tutalidiscuss wenyewe. Ila nikisema nilisema sasa hivi mwamye.
Zama itakuwa Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Nitoe.
Nilikwambiaje?
Malizia. Robo finali tunasema ni mwamye.
Tunakuja na sabuni, tunakuja na sabuni. Tunakuja na sabuni.
Nyinyi msije.
Tunakuja na sabuni.
Leo hakuna kulala. Cha kwanza wananchi, kwanza tujipongeze. Wale wananchi ambao hawakuja uwanjani na burudani hii imewapita, viti vilikuwepo pale vya kukaa kuja kuona burudani.
Wajutie maisha yao. Wananchi tuliokuja uwanjani tujipongeze, tunastahiki leo kutokulala nyumbani. Leo tusherekee, tulinge na tuvimbe.
Hivi kaka, kwenye historia kuna Mwarabu alipigika nne hapa?
Hakuna Mwarabu alipiga chuma nne, huyu ndio wa kwanza Tangu nchi kuanzishwa, huyu ndio Mwarabu wa kwanza kula chuma nne kwenye ardhi ya Tanzania.
Tangu huru. Basi umemaliza baba.
Alafu nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele, nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele, alafu mnasajili Fredi, nyie mnaendelea mwezi wa 4 sio mbali, tunaongeza idadi ya magoli. Sisi ni makatili na sisi ni magaidi, jiandaeni huku nyie.
Alikula nauli.
Walete hao, walete hao, tuna usongo nao. Walete hao Waarabu.
Mimi nadhani heshima imeonekana, alafu imeonekana nani anajua mpira na nani ana maneno zaidi. Mpira umeonekana, Yanga wameshinda. Nadhani tuendelee na tumeshanusa 90% ya robo, si ndio?
Ndio.
Basi tutaendelea kupambana na tutaendelea kama vile tulivyohamasishana, basi mechi zote mtatuona barabarani tuko na Yanga na tunapambana.
Pacome Day unaizungumziaje? Pacome Day imetiki ama unafikiri mtakiwa mfanye zaidi hapa?
Pacome Day kwanza kwa klabu ya Yanga ina manufaa makubwa kwa sababu kila kitu anachofanya Yanga unaona kinakuwa kina manufaa. Baka Day unaona mdhamini aliingia, Pacome Day umeona mdhamini ameingia. Mimi nadhani viongozi wetu kuna vitu ambavyo wanavifanya. Hivyo basi tunawapongeza, tunaomba inayofuata sasa iwe ya Mudathir Yahya.
Tuje na mawigi.
Mudathir Yahya. Basi.
Huyo ndo mechi ya nyumbani inayofuata ipewe Mudi.
Mudathir Yahya. Tunawaomba viongozi wetu.
Hivi kuna ulazima tuendelee na mjadala wa Chama na Pacome?
Nani?
Kuna lazima tuendelee na mjadala wa Chama na Pacome?
Chama cha Mapinduzi au
Clatous Choma Chama Simba?
Ana goli ngapi? Mcheza Ndo nani?
Ni bora tusitumie tena. Anabonda Simba.
Mcheza timu gani?
Mnyamani.
Mnyamani ndo nini?
Simba Sports Club.
Mnyamani yuko polini, akija mjini anachoma anakula tuna
Anatafunwa.
Umeelewa? Mnyama yuko polini, akija mjini tunamchoma, tunamla. Goli hizo 5.
Yaani mnyama unyamani ni polini. Akija mjini kwa wananchi wanamchinja, wanamchoma, wanamtafuna, wanamla. Ndio maana yake mjomba. Mimi nimetoka Mbeya ujue.
Mpaka Dar es Salaam mjini.
Yaani mimi nimetoka Mbeya kuja kuingiza hamasa. Muulize da Jessica.
Kwa mzee wangu, kwa kiwango ulichoona cha Pacome kuna haja kumlinganisha na mtu yoyote Tanzania kwa sasa?
Bwana, sisi tunajua chama vile vya siasa tu. Lakini uwanjani humu hakuna chama ndugu yangu. Uwanjani mtu anakula hamsa, chama yupo. Bukta nzito mjomba. Yaani bukta kama suruali. Mimi nakwambiaje?
Unaniambiaje?
Hii tunawapa salamu. Wao walivyotoa sare kule wakajua labda namna gani. Si sare tunajua za vijola tu. Mwanaume anashinda siku zote. Tunamngojea El Ahly, ule ni mtumbwi mbovu umeshatoboka. Yaani huku unaendesha huku unatoa maji, ukishangaa umezama. Huyo ndio El Ahly tunamsubiri sasa hivi.
Kumpiga kwake, si ndio?
El Ahly mtumbwi mbovu tu. Yaani huku unaendesha huku unatoa maji na kifuu.
Vua kofia nikusachi.
Eh bwana.
Hoja paka beach wewe.
Mimi nani mimi?
Alafu unaweka mamlaka namna hiyo.
Yaani naongea kwa mamlaka kwa sababu ya mamlaka ndio maana sikuweza kuweka pitch.
Mwambie.
Yaani kwa sababu ya mamlaka ndio maana sikuweka pitch.
Ndugu mwandishi, ni kuibia siri. Usichojua sisi wananchi tunamtambua Pacome kama pweza. Pacome nani?
Pweza.
Ukimweka kati anacheza, kushoto anacheza, kulia anacheza, magoli anatupatia. Yule bwana ni pweza. Pweza.
Bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama kikosi chenye ndio hiki, bwana mimi sinavuka robo finali. Nikifika robo finali, mi finali hii hapo. Nikifika robo finali.